Hebu mwadhimishe tu Mungu kwa maneno yako. Mwadhimishe tu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie wewe peke yako ni Mungu. Wewe peke yako ni mwanzo na mwisho. Wewe peke yako ni Alfa na Omega. Hatuna mwingine zaidi yake. Hatuna mwenye uweza, hatuna mwenye nguvu zaidi yake. Hatuna mwenye mamlaka zaidi yake. Mwadhimishe tu kwa kinywa chako, kwa lugha yako, kwa maneno yako. Mwambie wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Hufananishwi, ulinganishwi na chochote. Wewe ni asili ya vitu vyote. Baba, tuko hapa tunasema kwamba wewe peke yako ni Mungu wetu. Ndiwe uliye mwanzo wa vitu vyote, ndiwe uliye mwanzo wa ibada, wewe ndio uliye mwisho wa ibada, wewe ndio uliye mwanzo wa uhai, ndio uliye mwisho wa uhai, wewe ndio uliye asili ya vitu vyote. Ndio maana tuko hapa tukisema wewe ni peke yako, hatuna mwingine zaidi yako, hatuna zaidi yako Mtakatifu, hatuna zaidi yako Jehova, hatuna zaidi yako Adonai, hatuna zaidi yako, hatuna zaidi yako Mwokozi. Peke yako Bwana, wake kwa waume tuko hapa tunasema wewe ni Alfa na Omega, tunasema wewe ni Mungu wetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni mwamba wa wokovu wetu. Tunasema hakika hatuna wa kumfananisha nawe, hatuna wa kumlinganisha nawe, maana wewe ni Mungu msaada wetu. Wewe ni peke yako Jehova, wewe ni peke yako Adonai, wewe ni peke yako Mesia, wewe ni peke yako Mtakatifu. Pokea sifa zetu, pokea heshima na shukrani, kwa sababu unastahili peke yako. Pokea sifa na shukrani, kwa sababu unastahili peke yako. Peke yako utupae uzima, peke yako utupae afya, peke yako utuponyae, peke yako mganga wetu uliye karibu, peke yako usiyeshindwa na lolote, peke yako kimbilio letu, peke yako msaada wetu, peke yako mwamba wa wokovu wetu, peke yako. Jesus, Jesus, ni peke yako Bwana, wewe ni peke yako Mungu wetu, hatuna wa mfano wako, hatuna wa mfano wako, hatuna, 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 hatuna hata kuwepo mwingine zaidi yako. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako umekuwa nguvu yetu, ni wewe peke yako umekuwa msaada wetu. Kwa mwanamke huyu umekuwa msaada, kwa mwanaume huyu umekuwa msaada, kwa mjane huyu umekuwa mume, kwa yatima huyu umekuwa baba. Wewe peke yako Bwana, kwa wagonjwa umekuwa mganga. Wewe peke yako Bwana, kwa wenye shida umekuwa msaada wao, kwa wenye njaa umekuwa chakula chao. Ni wewe peke yako Bwana, hatuna mwingine zaidi yako, hatuna kwa hakika kabisa. Tuko hapa tukutukuze, tuko hapa tuliadhimishe jina lako katika jina la Yesu, tunapounganisha sauti zetu na mioyo yetu kusema wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Yesu. Jesus. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nitaliitia jina lako nyakati zote. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mfariji wangu, ni wewe, ni wewe peke yako Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Praise team, asanteni. Mungu awabariki sana. Niombe mtu wa Mungu kae pale ulipo. Nashukuru sana kwa ajili ya huduma yenu njema. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati na majira haya ambayo ametupa ili tumjilie yeye, tumfanyie ibada, tumsikie pia akisema nasi kupitia neno lake kwa wakati na kwa majira haya. Neno ambalo tumepewa kwa kalenda ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ni kutoka Injili ya Yohana sura ya 13 mstari ule wa 34 na 35. Yohana Mtakatifu 13, 34, 35. Neno hili lilishasomwa na wazee wa kanisa, lakini nirudie tena kulisoma kama ambavyo Yesu alizungumza na mkutano. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Wazo ambalo tumepewa wiki hii na ambalo linaongoza neno hili la leo ni mambo yote yatendeke katika upendo wa Kristo. Mambo yote yatendeke katika upendo wa Kristo. Katika andiko hili la msingi, Yesu anazungumza na wanafunzi wake muda mfupi kabla ya mateso yake, na anatoa amri mpya. Hili si pendekezo wala si ombi, bali ni amri, ni agizo kwamba wafuasi wake wale wanaomwamini wapendane kama vile yeye alivyowapenda. Upendo huu anaozungumza Yesu si upendo wa kawaida, ni upendo wa Kristo wa kujitoa, upendo uliojaa msamaha, upendo uliojaa uvumilivu, upendo wa kweli usio na masharti. Tungesema kivyepesi tu, upendo wa agape usio na sababu. Sasa tunapozungumza upendo, ziko aina nyingi za upendo. Mara nyingi Kiswahili kinaweza kikawa na neno moja tu kwamba ni hilo hilo ni upendo. Basi mengine tunaweza tukayapa lugha zingine kulingana na jinsi ambavyo tunaona vema, lakini ziko aina kadhaa. Nitakuletea saba miongoni mwa hizo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya kwanza ni agape, Upendo wa agape, huu ni upendo wa Mungu, upendo usio na masharti, upendo ambao ndio Yesu anaozungumza. Huu ni upendo wa kipekee sana unaotoka kwa Mungu mwenyewe, ni wa kiroho, tena ni upendo safi. Huu hauna masharti yoyote, hauhitaji kulipiwa gharama wala kurudishiwa. Ni kujitoa kwa ajili ya wengine bila kutarajia chochote, bila kutarajia chochote, kujitoa kwa ajili ya wengine. Maana yake kimsingi ni upendo ambao huhitaji kusubiri faida kutoka kwa mtu yeyote ambaye umemtendea. Ni ule ambao Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani, usitake shukrani. Manake usitake kurudishiwa vile ambavyo umetenda kwenye maisha yako. Upendo huu unajitoa, upendo huu unavumilia, upendo huu unachochewa na nia njema kwa ajili ya wengine, aidha wanakupenda au hata ni maadui zako. Tunaweza kuuona kwa Yesu, hata maadui zake bado alionyesha upendo wake kwao. Hakubagua, aliwaonyesha upendo wake. Ni mfano wa juu kabisa wa upendo ambao Mungu anatuonyesha kwa kumtoa Yesu Kristo mwanaye wa pekee pale msalabani afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ategemei chochote, lakini anamtoa kwa ajili yetu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Hakuna aliyemfuata Mungu kwenda kumwomba kwamba sasa mtoe mwanao afe kwa ajili yetu. La hasha. Upendo uliokuwa ndani yake ulimsukuma kufanya, kujitoa yeye, kumtoa mwanaye kwa ajili yetu. Na upendo huu tunauita ndio hasa unaopaswa kuwa upendo wa Kikristo. Kule kwa Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 ambayo pia imesomwa na mzee wa kanisa, ukiangalia kuanzia mstari ule wa 4 mpaka wa 8, Mtume Paulo anatoa muhtasari mfupi wa tabia za upendo wa kweli. Anasema jambo la kwanza, upendo wa kweli umejaa uvumilivu. Upendo wa kweli unavumilia. Huu ndio upendo wa agape. Anasema upendo wa kweli unatenda mema siku zote, hata kwa wale ambao wamewatendea mabaya, unawatendea mema. Hauna wivu upendo wa kweli. Upendo wa kweli haujivuni. Upendo wa kweli hauna kiburi. Hauna kiburi. Upendo wa kweli haukasiriki upesi, haushiki hasira haraka. Yaani upendo wa kweli umejaa msamaha kwa ajili ya wengine waliokukosea kwa wazi au kwa siri. Upendo wa kweli unaifurahia kweli siku zote. Unaifurahia kweli siku zote. Upendo huu wa kweli, Mtume Paulo anasema unavumilia yote, unaamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Ndugu zangu, amri hii ya upendo, Yesu alifanya upendo kuwa msingi wa maagizo yake.
Kwa msingi wa maelekezo yake, kwa msingi na utimilifu wa sheria za Mungu, hata zile amri 10 zote zinafungwa pamoja kwenye neno hili, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Haimaanishi kwamba Yesu anaanzisha amri ya 11, la hasha, isipokuwa anahimiza, anafunga zile amri 10, makundi yote mawili yanayotuelekea sisi kwa sisi na yanayotuelekea sisi na Mungu, anayafunga pamoja kwenye neno upendo. Upendo wa Kikristo ni upendo wa matendo, sio wa maneno. Upendo wa maneno, mtu anaweza akakwambia anakupenda na mbele ya macho yako ukamwona anatabasamu, lakini akigeuka anakung'ong'a na kunena vinginevyo. Vijana, sijui ni vijana, sijui ni kule kwetu Nyakyusani, wanasema anakunyali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, upendo wa Kikristo hauishii kwenye maneno, bali lazima uonekane kwenye huduma kwa watu wengine, kwa kuwahudumia watu wengine. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 13. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13 anasema, Galatia 5:13 anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate kuwa uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Tumikianeni kwa upendo. Huko ndiko watu wanaweza kumwona Mungu. Hawawezi kumwona kwenye maneno tu, wanaweza kumwona kwa kutumikiana, kuhudumiana. Lakini pia kusameheana, kila mmoja kwa mwenzake, kwa kuwa kila mwanadamu ana madhaifu na mapungufu ya kwake. Ukiyabeba madhaifu ya mwenzako, ukayabeba moyoni siku zote za maisha yako, kwanza unajihatarishia maisha yako, maana unajiua kabla ya wakati wako. Kwa nini? Kwa sababu akiwa moyoni mwako, kama hujamsamehe, maana yake umembeba yeye na madhaifu yake, na hicho ndicho kifo chako. Kuna watu wengi sana wamekufa si kwa sababu nyingine, wamekufa kwa sababu hawakuwa na roho ya msamaha ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu walikosa upendo wa kweli wa Kristo ndani yao, na kwa sababu hiyo neno la msamaha halikuwa ndani yao wala kwenye maisha yao. Upendo wa agape unatusukuma pia kuwasaidia wahitaji bila kusubiri neno la asante, kusaidia wengine bila kusubiri neno la shukrani, lakini kwa sababu tu upendo wa Mungu unatubidisha. Na hapa ndipo ambapo kanisa linapaswa lionekane. Na nikizungumza kanisa, sizungumzi KKKT, sizungumzi diocese, sizungumzi usharika wa Mbezi Luis. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni jamii ya waaminio, sio jengo lililoko mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani sisi kama kanisa tunavyoweza kuwajali wengine, yamkini walioko katikati yetu au hata nje ya jamii yetu. Niliwahi kusema nikasema, kati ya jamii ya watu ambao uchoyo unaweza kuwanyima kumwona Mungu ni pale ambapo watu wanaoenda kanisani na kutoa sadaka Hawawezi kujali wengine. Hata huyo wanayekwenda kumtolea sadaka si kwamba wanamjali, bali kwa sababu tu wanajiandaa kwa ibada za maziko, mazishi. Hawaendi kumtolea sadaka kwa sababu ya upendo wao kwake. Hapana, ni kwa sababu wanajua kuna siku watahitaji ibada ambazo zitawahusu wao binafsi, aidha ni za mazishi au ni za harusi au vyovyote vile iwavyo. Upendo wa Kristo ndio unaopaswa kuongoza utoaji wetu, na si kanuni, si sheria, si taratibu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jiulize tu uko moyoni mwako, tunapozungumza habari ya kuwasaidia wahitaji, habari za kusaidia kazi ya Injili, hivi ndani yako unao huo msukumo, au ni kwa sababu kuna bango limeshika bahasha pale na ile bahasha isionekane tupu? Je, fikiri, unao majirani wangapi waliokuzunguka, au ndugu wangapi waliokuzunguka, au wahitaji wangapi waliokuzunguka? Ambao hakuna hata mmoja wao anauona upendo wako kwenye maisha yake. Inawezekana umebaki na Bwana asifiwe tu, ambayo si tiketi wala kibali cha kumwona Mungu baada ya maisha haya. Unajua, unaweza ukaitwa Mkristo na hata umeokoka na kuomba unaomba, lakini usimuone Mungu kwa sababu, si kwa sababu wewe ni mzinzi wala mlevi, si kwa sababu wewe ni mwizi wala mchawi. Hapana, kwa sababu tu hukuweza kutimiza amri ya upendo kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, upendo ni tunda la kwanza na la muhimu sana ambalo linapaswa liwe katikati yetu kama jamii ya waaminio, ili kwa upendo huu wa agape tuweze kumwona Mungu. Aina ya pili ya upendo ni filia. Filia ni upendo wa kirafiki au upendo wa kindugu. Huu ni upendo wa urafiki wa karibu, wa kuaminiana na hata kushirikiana. Aina ya tatu ni storge. Storge ni upendo wa kifamilia. Tunapendana kwa sababu sisi ni watu wa familia moja, ni ndugu wa nyumba moja, ni mzazi na mtoto, ni kaka na dada. Hawa ndio wenye upendo wa aina hii. Huu unahusisha sana mshikamano wa damu na ulinzi wa kifamilia. Wanne ni upendo wa eros, upendo wa kimapenzi. Huu uko kwa jamii fulani ya watu, ni upendo tu wa kimvuto wa mwili. Umemtazama mtu, tunasema una tamaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Una tamaa ndani yake, ni upendo aidha wa kimapenzi kati ya mume na mke au vinginevyo. Haujatajwa moja kwa moja katika Biblia, lakini kanuni zake unaweza kuziona kwenye Wimbo Ulio Bora, sura ile ya 7. Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora, lakini pia na Wakorinto sura ile ya 7, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 unaweza kuona. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, na nibusu kwa busu la kinywa chake, maana upendo wako Wafaa kuliko divai. Huu ni upendo wa Eros. Upendo wa tano ni Ludus. Huu ni upendo wa mchezo au playful love, au unaweza kuitwa upendo au uchumba wa awali. Kutaniana, mahusiano ya awali kabla ya upendo wa dhati. Yaani haujafika kwenye ule upendo wa dhati wa hao watu wanaotakiwa aidha kuitwa wachumba au kuitwa wapenzi. Na mara nyingi huu ni upendo wa muda mfupi, au kai. Wakati mwingine unahusisha furaha bila uzito mkubwa wa kihisia. Unaweza mkufurahia tu, lakini sio katika ule uzito wake. Jambo la sita au upendo wa sita, aina ya sita ya upendo ni pragma. Pragma ni upendo wa kudumu, upendo wa kudumu, upendo wa kuzoeana. Hawa ni upendo au aina ya watu waliodumu kwa muda mrefu pamoja, aidha kama wanandoa, waliodumu kwa pamoja kama wanandoa. Na huu unajengwa kwa mazoea, heshima na uvumilivu. Kumbuka, unajengwa kwa mazoea, heshima na uvumilivu. Na upendo wa saba au aina ya saba ya upendo ni ule wa kujipenda. Upendo wa kujipenda tunauita philautia. Philautia ni upendo wa kujiheshimu, upendo wa kujitunza. Unaweza kuwa mzuri kwa maana ya kujithamini na kadhalika na kadhalika. Huu una ubinafsi uliopitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Una ubinafsi uliopitiliza. Yaani ni mtu hata ukikaa naye kwenye kiti, nguo yako ikigusa ya kwake ni kama vile anaangalia sije ikawa nguo yako ina kitu cha tofauti na nguo yangu. Kiatu chako kisije kikagusa. Yaani hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini katika maisha yetu ya Kikristo, upendo wa agape ndio unaopaswa kutawala na ndio ambao Yesu anausisitiza kwenye somo la msingi la siku ya leo. Amri mpya nawapa, mpendane. Amri mpya nawapa, tupendane. Na katika somo ambalo tumepewa, anasema mambo yote yatendeke katika upendo wa Kristo. Maana yake nini? Upendo uwe msingi wa kila jambo kwenye maisha yetu. Maneno yetu, matendo yetu, huduma zetu, maamuzi yetu, yote yafanyike kwa nia ya kumpendeza Kristo na kuonyesha upendo wake kwa watu wengine. Kila mfanyalo kwa neno na kwa tendo, basi mfanye Kristo akiwa ndiye msingi kupitia pendo lake. Warumi 13:10 anasema, ukiwa na upendo huwezi kumtenda jirani yako mabaya. Maana yake nini? Upendo ni ukamilifu wa sheria. Huduma yoyote inayotakiwa kufanyika mahali kwenye maisha yetu ya Kikristo, iwe ni huduma kwenye jamii, iwe ni huduma kwenye kanisa, iwe ni huduma popote, lazima iongozwe na upendo. Huduma bila upendo wa Kristo haina maana yoyote. Wakorinto wa kwanza Sura ya 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3 anaweka msisitizo mkubwa kabisa na anatufundisha kuwa tunaweza kuhubiri tena vizuri sana na hata na mapepo yakatoka. Tunaweza tukatoa na sadaka wala hata isisumbue, lakini tunaweza kufa hata kwa ajili ya kazi ya Injili. Lakini anasema kama hatuna upendo ni kazi bure. Pale anaposema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Hata nikitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo si kitu mimi. Haleluya, haleluya. Kwa ndugu zangu, upendo si mapambo, bali ni kiini cha huduma na maisha ya Kikristo. Upendo wa Kristo ni wa kujitoa bila kutarajia malipo kutoka kwa unayejitoa kwa ajili yake. Wakati mwingine tumetoa sadaka kwenye ibada si kwa sababu ya upendo wetu, bali kwa sababu tumesikia kwamba Mungu anabariki. Ukitoa Mungu atakubariki, ukitoa Mungu atafanya hiki na kadhalika na kadhalika. Utoaji wetu haukuongozwa na ule msingi wa upendo, bali umeongozwa na madai nyuma ya huo utoaji. Matokeo yake tulitoa na hatukuona matokeo ya huo utoaji wetu. Kwa nini? Kwa sababu tumetoa ili tupokee, ili tupate. Lakini wewe uliye Mkristo, tena Mkristo wa kanisa la Kiluteri, tumejifunza kutoa kwa sababu tunampenda Mungu tunayemtolea, si kwa sababu atatulipa. Akilipa tunatoa, asipolipa tunatoa. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu inampenda yeye. Kwa nini? Vyote ni vya kwake, sio vya kwetu. Haleluya, haleluya. Hatuna kilicho cha kwetu, vyote ni vya kwake. Ndio maana tunatoa kwake, tunampa yeye vilivyo vya kwake. Yesu alipenda na akakubali kuutoa uhai wake kwa ajili yetu, ilimgharimu. Si kwa sababu alikuwa anatarajia chochote kutoka kwetu. Kujitoa kwake, hakujitoa ili tu muamini, la hasha, alijitoa ili kusudi upendo wake udhihirike na kuthibitika kwetu. Sasa kujitoa kwake, ukiamua kuokoka sawa, usipoamua kuokoka sawa, lakini kazi yake ya upendo amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ambavyo sisi pia kama Wakristo tunapaswa kuonyesha huruma, kuwa watu wa msaada, lakini pia kuwa watu wa subira hata inapotugharimu kwa kiwango cha uhai wetu. Mara nyingi mtu mmoja aliwahi kusema, mama mmoja wa Kinyakyusa yuko kule Marekani, aliwahi kusema, nafikiri niliwahi kusema maneno haya pia hapa. Akasema, unaweza ukawa maskini, lakini kuna maskini zaidi yako anayehitaji msaada kutokea kwenye umaskini wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa maskini na duni sana, hata kama kwa ngazi au kwa level ya ufukara, lakini bado kuna aliye zaidi yako anayehitaji msaada wako, anayehitaji kuona upendo wa Mungu kutokea kwenye ufukara wako, yeye naye auone huo upendo wa Mungu kutokea kwako. Humsaidii kwa sababu unavyo, unamsaidia kwa sababu ya upendo tu, tena usiokuwa na sababu. Ukiona unatoa msaada kwa sababu unavyo, bado hujamsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, ukiona unatoa msaada kwa sababu unavyo, bado hujamsaidia mtu. Msaada wa kweli ni ule ambao hauhesabu nilivyokuwa navyo, unahesabu thamani ya ninayemwona mbele yangu na uhitaji alio nao, kwamba hata kama sina kingine naweza nikampa hiki nilicho nacho sasa. Wakati fulani ninakumbuka mama zetu enzi hizo kuwa na ng'ombe mmoja aliyekuwa anaitwa Bahati, na aliitwa Bahati akawa Bahati kweli. Yule ng'ombe alikuwa anakamuliwa maziwa ya kwenda kuuza asubuhi na mapema saa 11. Yale maziwa tunayapeleka kwa wale wa kule Ujerumani, tutapeleka pale Mkwarungo, tunaenda kuyauza. Tukishayauza tunarudi tunakuja kwenda shule. Asubuhi saa 11 alipokamua, amekamua akamaliza maziwa yote. Mnaporudi kuja kwenda shuleni, anarudi tena kwa ng'ombe yule yule, anaenda kumkamua na mtapata maziwa, mtakunywa chai, muende shule. Akija mgeni saa 4, yule mama anarudi tena kwa yule ng'ombe, anamkamua tena. Umenielewa? Nimekuambia anaitwa nani? Bahati. Anarudi tena kwa yule ng'ombe, anamkamua tena. Kwa nini? Kuna mgeni amekuja, hawezi kunywa chai ya rangi kwenye mji huu, atampa tena, atakunywa chai. Yule ni ukanda wa baridi, kila saa ni chai, na kila anayekuja lazima anywe chai. Akija mtu saa 10 atakamuliwa tena. Ninawaambia vitu ambavyo niliwahi kushuhudia kwa macho yangu. Kilichokuwa kinasukuma haya si kwa sababu ya ng'ombe huyu kuwa na maziwa, ila nia iliyokuwa kwa mwanamke huyu aliyekuwa na upendo wa kuwajali wengine na ukarimu kwao ulimfanya Mungu afanye ng'ombe awe kama chemchemu inayokamuliwa maziwa kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ombe akageuka, yani kila saa anaweza kukamuliwa, ili mradi mtu amekuja tu anaweza kwenda kukamuliwa na atatoa maziwa. Kwa sababu gani? Ule ukarimu ulifanya vitu au maziwa yakawepo kwenye yule ng'ombe, kila aliyekuja na uhitaji akapata. Narudia kusema, hautoi kama unatoa kwa sababu unavyo, bado hujatoa. Lakini kama unatoa kwa sababu upendo wa Mungu unakusukuma, sikiliza nikwambie, kuzidishwa kwako ni kwingi zaidi kuliko kwa wale ambao anatoa kwa sababu ni ziada. Fikiri uko hapa kwa mama, Bwana asifiwe. Uzuri wa nguo zako unaujua, lakini ni lini uliwahi kufikiri kutoa ile ambayo hii ni nguo yangu kipenzi? Yaani shughuli yoyote ya maana hapa ndio penyewe, alafu ukachukua ukampa mtu mwingine au mwanamke mwingine. Na hapa ndipo ninapokuja kwenu wanawake, Bwana asifiwe. Mna huduma, mnaenda kule kwa Wahadzabe, usichukue maronyaronya ukawapelekea. Chukua vile unavyovipenda ndivyo uende navyo. Mnanielewa sawa sawa? Naomba umtazame na mwenzi, kama uko na mwanamke mwingine hapo jirani yako, usichukue maronyaronya ndio uwapelekee kwa sababu ya vile unavyowaona kwenye mitandao. Kwa hiyo maronyaronya ni saizi yao kama wengine wanavyofanya. Hapana, chukua kila ambacho unafikiri moyo wako bado unakihitaji, ndicho wadhihirishie kwamba upendo wa Mungu uko namna hii. Sitoi kwa sababu ninavyo, ninatoa kwa sababu ninawapenda. Haleluya, haleluya! Ndio upendo wa kweli na wa dhati. Mnabeba unga, utabeba mchele, utabeba mahindi. Usiende kuchukua vile ambavyo, yani mchele kwa sababu umekaa huku ndani tangu mwaka jana, hauna kazi, haufai tena, umeshapoteza na ladha, huu tunaweza tukawapelekea hawa. No. Haleluya, haleluya. Sio mbali, ni kesho kutwa tu mwezi wa 10. Narudia kusema usichukue visivyofaa kuwapa wengine. Chukua vile ambavyo na wewe unavihitaji, wape wengine kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Huo ndio upendo wa kweli na wa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, upendo unapaswa pia uongoze utoaji wetu wa sadaka kwa Mungu. Usitoe sadaka kwa sababu tunajenga. Usitoe sadaka kwa sababu kuna sijui kitopeni. Usitoe sadaka kwa sababu sijui kuna harambee ya nini. No, utoaji wako uongozwe na upendo wa Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msingi. Ukiona unatoa kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, haleluya, haleluya. Usitoe kwa sababu unazo, usitoe kwa sababu umeambiwa, usitoe kwa sababu kuna kazi inafanyika. Toa kwa sababu unampenda Mungu unayemtolea kwa hakika. Haleluya, haleluya. Umenielewa? Umenielewa? Narudia kusema, usitoe kwa sababu umeambiwa toa sadaka. Toa sadaka kwa sababu unampenda Mungu. Yaani maana yake ukiambiwa toa sadaka, toa sadaka. Usipoambiwa toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Usisukumwe na mtu kwenye eneo la utoaji, maana hautakuwa na maana wala hautakuwa na tija. Usitoe sadaka kwa sababu una bahasha ya ahadi pale, kwa sababu una bahasha ya mfuko wa elimu pale. Toa kwa sababu unampenda Mungu unayemtolea. Amen. Na hapo ndipo tunapoweza kuona matokeo ya sadaka zetu. Kuishi katika upendo Tunakuwa na ushuhuda kwa ulimwengu. Na Yesu akasema, ndipo watakapojua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Tunauthibitishia ulimwengu jinsi ambavyo tunamwamini na jinsi ambavyo tunampenda Mungu tunayemwamini. Tunakuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Anasema Yohana 3:13-35, kwa sababu hiyo watu wote watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Ulimwengu unaweza kuvutiwa na sisi si kwa sababu ya mafundisho, bali kwa sababu ya jinsi ambavyo Wakristo wanaishi na kutendeana wenyewe kwa wenyewe. Unamtendeaje jirani yako? Unamtendeaje rafiki yako? Unamtendeaje ndugu yako? Wale wanaokutazama wanamuona Mungu unayemwamini, au umebaki na jina la Ukristo kwenye maisha yako lisilo na Mungu ndani yake? Upendo wetu uonekane katika matendo na si katika maneno. Lakini upendo wa Kristo unaweza kuleta umoja na amani kanisani. Wakristo wanaposhikamana, wanapokuwa wamoja kwa sababu ya upendo wa Kristo, basi kustawi kunakuwa dhahiri kabisa. Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari ule wa pili na watatu. Waefeso sura ya 4 mstari wa pili na watatu anasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tukishikamana tukapendana, Wakristo wakawa watu wanaotembea pamoja, wenye nia moja, watu wasiofarakana wala kufarakanishana. Bila shaka tunaweza tukawasaidia wengine wakampenda na kumwamini Mungu tunayemwamini. Tukifarakana sisi, aidha kwa maneno yetu na maisha yetu, hatuwezi kuwavuta wengine upendo wa kweli na wa dhati kwenye maisha yetu. Kristo mmoja anapomsema mwingine vibaya, Kristo mmoja anavyomtenda mwingine vibaya, hata kama si Mkristo mwenzake, lakini anapomtenda vibaya au anapofurahisha au anapofurahia tendo baya lililofanyika kwa mwenzake, hatumtazami, hatumtangazi wala hatuutangazi upendo, bali tunazidi kuharibu maana ya Ukristo wetu. Na hapa ni kusihi mtu wa Mungu uliyepo, kama mwanakanisa na kama mwamini, kati ya vitu ambavyo unahitaji na Mungu akusaidie sana ni wewe, kinywa chako, maneno yako juu ya Wakristo wenzako yasiwe maneno mabaya juu yao, bali maneno mema na ya baraka, ili wanaokusikia basi wajue kwamba wewe ni mtu unayemwamini Mungu. Lakini matendo yenu vivyo hivyo na maisha yenu yawe ya kutendeana mema. Mmoja alisema, yaani imekuwa ikitokea pia na vingine tunashuhudia, familia inapopoteza mtu, familia fulani labda ya Kikristo. Nitumie mifano tena ya karibuni tu. Mama mmoja alifiwa na mume wake, na wakati wa maziko, pamoja na kwamba ndugu wote walikuwa wanalia, lakini wakati wengine wanalia, kati ya ndugu wale wale, wawili kati yao walikuwa wakimsema yule mama mfiwa, na wote ni Wakristo, kwamba sasa moto atauota. Kwa nini? Kwa sababu mume ndiye aliyekuwa tegemeo la familia, na labda aliwapa kuishi vizuri na kadhalika na kadhalika. Fikiri wewe Mkristo unayeyasema haya katikati ya jamii ya watu wengine, wanamuona vipi Mungu wako? Wanaiona vipi imani yako? Wanaweza kumwaminije huyo Mungu unayesema kwa mdomo kwamba unamwamini? Kwa hakika hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kwa wengine unaonyesha pia uhusiano mzuri tulio nao na Yesu. Na huu ndio wa msingi na wa muhimu sana, kuwapenda wengine kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Kutoishi katika upendo wa Kristo siku zote kunazaa kutokuelewana. Watu hawawezi kupatana kwa sababu upendo wa Kristo haupo katikati yao. Kunazaa kusemana vibaya na kutendana vibaya. Kunazaa kudharauliana na kushutumiana kwa sababu upendo wa Kristo haupo katikati yao. Upendo ukishakosekana mahali, bila shaka huwezi kumtazama ndugu yako kama ndugu yako. Utamtazama katika madhaifu na mapungufu yake, na kwa hayo utatumia kumhukumu. Nimalize kwa kutoa mfano huu. Miaka kadhaa iliyopita, vijana walikuwa wakifanya mashindano ya ngonjera na sharika mbalimbali zilijiandaa. Usharika mmoja vijana walijiandaa vizuri sana, na baada ya maandalizi yao na rieso za kutosha, wakaenda kwenye mashindano yalifanyika usharika wa Kariakoo. Kwenye yale mashindano vijana wakaanza kuongea, wale wa ule usharika, ile ngonjera yao kwa mfumo wa maigizo. Na kwa sababu ni vitu vya kukrem, wakati mwingine ukifika mbele ya watu vinaweza vikatoweka vyote. Mnaonaga hata watoto wakati mwingine mistari ya moyo ikiwatoweka hapa. Na pia kuna wakati kitu ambacho umekremu kabisa kichwani, lakini unafika mahali huwezi tena kukielezea, pamoja na kwamba ulishakikariri na kukikariri na kukikariri tena. Wakati wanaendelea na ile ngonjera, Mmoja wa vijana ambaye walikuwa wanamtazama kama kinara na kwamba walitegemea kupitia yeye kwa manjonjo aliyokuwa nayo watatoka na ushindi. Alipofika alianza tu ule mstari wa kwanza, alafu akaanza kugunaguna, akaanza kujitafuna tafuna, hawezi tena, akakwama, anatafuta maneno, akaanza kushika kichwa, anajaribu hiki kikashindikana. Wenzake wanamwambia, alafu anatamka ambayo hata sio wale waliokuwa wanamwambia. Kwa hiyo ikawa hivyo. Waliporudi usharikani, mimi nilikuwa mwinjilisti, wakasema kijana mmoja tena anaitwa Mzava, ila ni mfupi, sio mrefu kama Mzava huyu, akasema yani nimemwona fulani leo libichwa likubwa, yani hovyo kabisa. Siku zote wakifanya rieso walikuwa vizuri kabisa. Kuna neno baya alitamka, baya, yani jinsi alivyomwona, kwa sababu tu kumetokea kosa kidogo. Kwa nini? Upendo ulitoweka, akamtazama kwa namna ya nje ya kibinadamu, kwa akaona tena hafai, amewaibisha na kuwaangusha. Ndugu zangu, upendo ukiwepo katikati yenu, hata waimbaji mtakubaliana na mimi. Kuna mtu mnaweza mkampa akafanya na rieso, siku ya kuimba rasmi sasa mambo yakageuka. Angaliaga kwa inavyogeukaga, inakuwa kaa imeloa maji. Kwa nini? Amekuja kutuaibisha mbele ya watu. Lakini upendo ukiwepo, bado mtamchukulia kama ndugu yenu, bado mtamhesabu kuwa na thamani sawasawa na ninyi, wala hamtamhukumu kwa sababu ya madhaifu ya kwake, bali mtaendelea kuchukuliana naye. Chukulianeni ninyi kwa ninyi, mkaitimize hiyo sheria ya upendo. Bwana asifiwe. Mungu anataka kila jambo tunalotenda tulitende katika namna ya upendo, iwe ni katika familia, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii. Upendo wake ndio utawale. Funga kazi. Upendo wa Kristo unatubidisha kutenda ambayo hata tusingelitaka kuyatenda, lakini kwa sababu ya upendo tunayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki, aendelee kukushika. Jifunze kuwapenda wengine, usihesabu madhaifu wala mapungufu yao. Usiwabebe watu moyoni mwako kwa sababu ya madhaifu wala mapungufu yao, au kwa sababu hawakupendi. Wasipokupenda wao, yupo mmoja aliyekufa kwa ajili yako. Yeye anakupenda zaidi, yeye ni wa maana zaidi, yeye ni wa muhimu zaidi. Upendo wake hauna kifani. Bwana asifiwe. Wakuchukie wote, Yesu anakupenda bado, usiwachukie.